Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo, maana nimekupesa. Hujambo, natumai umzima ubuheri wa afya nami penye nipo kukwema. Na leo tuko na furaha mbwito mbwito mithili ya kibogoyo anayeota meno, kwa sababu niko hapa kukujulisha mengi kuhusiana na yale ambayo yanaendelea haswa katika taifa letu la Kenya. Na karibu. Kimeumana baada ya Rais William Ruto kupokezwa habari ambayo ni ya kushitua baada ya maamuzi kufanyika mahakamani. Na sasa vile tunajua kikatiba, rais katika taifa la Kenya ni amri jeshi mkuu. Yeye ndiye anatoa amri ni kipi ambacho kinafanyika. Lakini baada ya Rais William Ruto kutoa amri, amezuiliwa na mahakama kwa amri ambayo aliyotoa. Ni amri gani? Kwa mwezi mmoja uliopita, Rais William Ruto aliweza kutoa amri kwamba familia zile ambazo zilipoteza wenzao wakaaga dunia kupitia maandamano ya Sabasaba, kupitia ghasia hapa na pale, waweze kufidiwa. Sasa amezuiliwa baada ya kuunda jopo ambalo lingeshughulikia masuala hayo yote. Ruto akaagiza jopo likatengenezwa likiongozwa na mshauri wa katiba wa Rais William Ruto ambaye anaitwa Profesa Makau Mutua, huku akisaidiwa na mwenyekiti mwenza anaitwa Faith Odhiambo ambaye ni rais wa chama cha LSK humu nchini. Nikukumbushe vile Ruto aliweza kusema ya kwamba fidia itatolewa kwa familia zile zote ambazo ziliweza kupoteza wenzao na wale ambao waliweza kujeruhiwa kupitia maandamano. Hivi ndivyo alisema yeye mwenyewe, tusikize.
I set up today the infrastructure and the mechanism to pay and compensate all those who lost their lives, those who were injured, those who were hospitalized, as part of healing our nation.
Baada ya Rais William Ruto kutoa amri ili familia hizi ziweze kufidiwa, ni kipi hiki ambacho kimefanyika? Kwa sababu jopo hili limeweza kuzuiliwa na mahakama kuendesha shughuli zake. Lakini kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kana mahali popote mlipo. Unapoendelea kutazama kwa unyenyekevu tu na heshima kubwa, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe, please, I'm requesting you to consider subscribing by hitting the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we produce a new video clip on this YouTube channel, you will be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Welcome to our analysis. Wakili mmoja kwa jina Levi Munyeri aliweza kuenda katika mahakama ili kuzuia jopo hili kuendesha shughuli za kutoa fidia ili kujua ni familia zipi ambazo ziliweza kukumbwa na shida hizi ili serikali iweze kutoa fidia kwao. Lakini sasa kulingana na wakili, alienda mahakamani Levi Munyeri huku akisema kesi isikizwe hadi uhalali wa jopo hili limejulikana. Ni kipi hiki ambacho anapinga? Katika jopo hili, Faith Odhiambo ambaye ni rais wa chama cha mawakili humu nchini LSK, yeye ni mwenyekiti mwenza katika jopo hili la Rais William Ruto ambalo linaenda kuchunguza ni familia zipi ambazo zitapata fidia kutoka kwa serikali, na anapinga kwa sababu Faith Odhiambo ni rais wa LSK. Akienda pale vile ameenda pale ni kuenda kinyume na haki za kibinadamu humu nchini, na anaomba Faith Odhiambo aweze kujiuzulu ikiwa ataendelea na hiyo kazi ya kushughulikia familia zile ambazo zinaenda kufidiwa. Sasa mahakama imeweza kutoa amri ya muda kupitia Jaji Kizito Magare, ameweza kusitisha, amezuia kazi ama jopo hili kuendelea na kazi hadi kesi hii imesikizwa na kukamilika tarehe 6 mwezi wa 10 mwaka huu 2025 katika mahakama ya Kerugoya. Kumaanisha jopo hili la Rais William Ruto limeweza kuzuiwa ghafla na mahakama kuendelea na shughuli za kuhakikisha ya kwamba familia zile ambazo ziliweza kupoteza wenzao, ziliweza maybe wenzao kujeruhiwa, sasa limezuiliwa kufanya shughuli hizo zote. Lakini kuna madai ambayo sasa yameendelea kuchacha baada ya katibu mkuu wa chama cha Jubilee Jeremiah Kioni naye ameweza kujitokeza na kuzungumzia hayo wakati yanaendelea. Anasema ya kwamba yeye mwenyewe anadai, ni madai, anadai kwamba kuna miili imetupwa katika mlima wa Longonot. Anaomba uchunguzi uweze kufanyika, huku akisema ya kwamba kuna njama ya serikali ya Nairobi kutupa miili 295 ambayo haijulikani, wenyewe hawajulikani, huku akidai kwamba ni njama ya kutupa miili ili familia zile ambazo zimepoteza wenzao wasije wakafaidika na fidia ya serikali. Ni madai yake, huku akisema ya kwamba kufikia sasa kuna familia zile ambazo ziliweza kupoteza wenzao na hawajulikani wenzao waliko. Tumsikize.
And we think that what Ruto is doing is this commission that he is forming, that he is talking about, compensation commission. It is meant to cover up the fact that we have very many bodies in our mortuary that have not been claimed. And we also have very many parents who still cannot account for their lost kids. County government ya Nairobi, they want to dispose of 295 bodies, unclaimed, unknown, something that has never happened since 1963. This is after the extrajudicial killings, after the abductions, all those things. So we in the oppositions must remain focused, kwa sababu Ruto atatucheza.
Hayo ndiyo yanaendelea katika taifa letu la Kenya, huku harakati hizi za kutoa fidia kwa familia zile zikiendelea. Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua naye anasema ya kwamba kabla ya familia kufidiwa na serikali, lazima serikali ijitokeze wazi peupe na kuomba msamaha. Tusikize.
Tunataka William Ruto, you give an apology to them, then you discuss compensation with the parents. Mama ya huyu kijana naitwa Wairimu na baba yake. And all the others who were abducted and those who were killed, you call them.
Je, ni kipi hiki ambacho kinaendelea katika taifa letu la Kenya? Kuna swali ningependa kuuliza kabla nitamatishe. Je, unakubaliana kwamba fidia ikitolewa na serikali kwa familia zile ambazo ziliweza kupoteza wenzao, wanaweza kusahau yale ambayo yalitendeka kwa familia zao baada ya wenzao kuaga dunia na kujeruhiwa? Je, fidia ikitolewa na serikali kwa familia zile ambazo zilipoteza wenzao na wengine kujeruhiwa, wakipokezwa fidia, wanaweza kusahau yale ambayo yaliyotokea katika familia zao? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufika hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi na kukueleza yale ambayo yanaendelea haswa katika taifa letu la Kenya, haswa kwa fidia ya serikali kuelekea familia zile ambazo ziliweza kupoteza wenzao na wenzao kujeruhiwa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye, na kuomba tu, ikiwa huja subscribe, kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe. Bonyeza hicho kitufe ili kuandikiwa subscribe. Tutakadiwa kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Mokenya TV, maana utakuwa unapokezwa notification kufahamisha kwamba Mokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Sambaza hii kanda kwa umoja mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook, ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Na wale ambao existing subscribers, asante. Huyu Mungu anayebariki wengine azidi kuwafungulia milango ya mibaraka. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. Kwaheri kwa sasa.